Kwanza kikubwa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha leo salama. Kiukweli maandalizi yetu yanakwenda vizuri kabisa, yanakwenda vizuri kama tulivyokwishaahidi toka mwanzo wa msimu kwamba nia yetu sisi ni kutetea vikombe vyetu vyote vitatu na tayari kimoja hichi hapa ambacho tunategemea kwenda kukitangaza katika game yetu inayokuja. Nafikiri sio mechi rahisi, siku zote mechi ya dabi ni mechi ngumu, ni mechi ngumu sana, ni mechi ambayo inakuwa sio rahisi, na sisi kiukweli kwa kujua ugumu wake tumefanya maandalizi mazuri sana kuhakikisha lazima tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Hautakuwa rahisi, lakini lazima tupate matokeo katika mchezo wa kesho.
Asante mwalimu, na sasa tukaribishe maswali kutoka kwenu wanahabari. Mwalimu msaidizi Selemani Matola atajibu maswali matano kutoka kwenu. Karibuni. Tunaomba walio tayari kuuliza maswali basi wasogee eneo hili la karibu ili na sisi tuweze kuwasikia.
Hamna swali.
Hakuna swali.
Coach, nilikuwa natamani kufahamu kwenye benchi la ufundi kuna pressure yoyote kuelekea mchezo, lakini kuna mchezaji gani mtamkosa katika mchezo huu?
Of course mechi ya Simba na Yanga ni mechi ambayo haikosi pressure, ni mechi ambayo inakutanisha watani wawili. Kwa hiyo lazima inakuwa na pressure pande zote mbili. Kwa sisi tulishazoea pressure hii, nafikiri tutaituliza, tuhakikishe tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Katika game ya kesho tutakosa wachezaji wawili tu ambao ni Ibrahim Ajibu ambaye anasumbuliwa na malaria na Jonas Mkude ambaye nafikiri kila mtu anajua matatizo yake, lakini otherwise wachezaji wote wako kambini na wote wako vizuri kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Sawa, nafasi ya swali moja imeshaondoka. Sasa tukaribishe swali la pili. Swali la tafadhali, kama una swali tunaomba usogee hapa karibu ili unapoomba nafasi basi uwe hapa. Hakuna mtu ataonyesha mkono hapa akose nafasi. Kila mtu atapata. Yes, Juma.
Mwalimu, mechi ya mwisho tuliona mabadiliko kidogo hasa kiufundi, ilikuwa mlianza na back three katika eneo la ulinzi. Mechi ya kesho tutegemee mabadiliko yote kiufundi kutokana na yale mabadiliko tuliona katika mechi yenu ya mwisho kabla ya mechi ya kesho, ama mtarudi katika ule ule mpango wenu ambao mmekuwa mkiutumia kwa muda mrefu sana tangu ligi imeanza?
Kiufundi tumekuwa tukibadilika karibuni kutokana na timu ambayo tunacheza nayo, na sio mechi iliyopita tu, ukiangalia kuna games zingine za nyuma tumekuwa tukibadilika kutokana na aina ya timu tunacheza nayo. Kwa hiyo nafikiri kiufundi tunaweza kutegemea mabadiliko tena katika game ya kesho kutokana na timu ambayo tunakwenda kucheza nayo.
Swali la tatu.
Mwalimu, maandalizi ya mechi sio kwenye training pekee yake. Inategemea na mchezo wa mwisho mliocheza, ni moja ya maandalizi. Unaenda kucheza ni michezo mingine mkutana michezo mikubwa. Ni kitu gani mna insist kwa wachezaji kutoka mchezo mkubwa unafuata mchezo mkubwa zaidi?
Kitu kizuri nafikiri tu, kama walivyosema kweli tumetoka kucheza mechi ngumu sana, mechi na Azam, na tumeweza kupata matokeo, lakini tumekuwa tuna nafasi kidogo ya kuweza kurecover na kuweza kupata mazoezi kwa ajili ya mechi inayokuja. Kwa hiyo nafikiri ukubwa wa timu utaiona kucheza mechi kubwa mbili mfululizo na kupata matokeo. Kwa hiyo sisi tuko vizuri kuhakikisha tupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Swali la nne. Nadhani mwalimu amemaliza eh? Asante sana mwalimu Matola.